Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Iran, Israeli pamoja na Marekani. Na nikwambie tu katika taarifa hiyo, yale ambayo tuko nayo ni kwamba Iran inaeleza kwamba mashambulizi ya kulipiza kisasi ya taifa hilo ni ya kujilinda na yanaelekezwa pekee dhidi ya vituo vya Marekani na Israeli vinavyotumika kushambulia nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje anasema kwenye mazungumzo ya simu na mwenzake Uturuki Hakan Fidan. Araghchi amebainisha kuwa majibu ya kujilinda ya Iran dhidi ya uvamizi wa Marekani na Wazayuni yanaelekezwa kwenye kambi na malengo yanayotumika kupanga na kutekeleza operesheni kali dhidi ya Iran, na hii inaendana kikamilifu na sheria ya kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ilisema. Mapema Wizara ya Ulinzi ya Uturuki iliripoti kwamba ulinzi wa anga wa NATO katika Mediterania Mashariki ulikuwa umeharibu kombora la ballistic lililorushwa kutoka Iran, lilikuwa likielekea anga ya Uturuki baada ya kupita katika anga ya Iraq na Syria. Hakukuwa na majeruhi. Vile vile, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran, vitengo vya juu vya jeshi, kimedai kuhusika na shambulio la kombora kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Ben Gurion katika vitongoji vya Tel Aviv, taarifa vyombo vya habari imesema. IRGC ilishambulia malengo ya kimkakati katika jengo la Wizara ya Ulinzi ya Israeli na uwanja wa ndege wa kimataifa Ben Gurion kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani, hati hiyo ilibainisha. Kulingana nayo, IRGC tayari imeharibu rada 7 za kisasa za Marekani na Israeli zilizoko katika eneo hilo. Vile vile, Iran imeshambulia jengo la wafanyakazi wa jeshi la ulinzi la Israeli mara tatu na pia imeshambulia moja ya ofisi za waziri mkuu wa taifa la Kiyahudi Benjamin Netanyahu. Mshauri wa kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Hamidreza Moghadamfar anasema katika siku chache zilizopita Iran imeshambulia jengo la wafanyakazi la jeshi la Israeli mara tatu. Zaidi ya hayo, tumeshambulia moja ya ofisi za Netanyahu. Matokeo yake, maafisa kadhaa wa ngazi za juu kutoka ofisi yake ya kansela waliuawa, afisa huyo wa Iran anasema, kama alivyonukuliwa na channel ya television ya Qatar ya Al Jazeera. Taarifa hizi zimekuwa kimya kutolewa na baadhi ya vyombo vya habari vya huko Ulaya. Lakini hayo pia yakiendelea kwingineko, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran, vitengo vya juu vya vikosi vya wanajeshi, kimefanya shambulio la kombora kwenye nafasi za vikosi vya kijeshi vya Kikurdhi huko Kurdistan ya Iraq, makao makuu yameripoti. Hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump anasema yuko tayari kupigana milele, lakini baadhi ya washauri wake wanaogopa kwamba Washington itaingizwa katika vita vya muda mrefu na wanajaribu kumshawishi atangaze ushindi dhidi ya Iran haraka iwezekanavyo, CNN imeripoti ikinukuu vyanzo. Kulingana na channel ya TV, baada ya mapigano ya siku 5, wengi katika mzunguko wa Trump tayari wanaona ni muhimu kujiondoa kwenye mzozo huo. Utawala wa Marekani umeona ni vigumu kupata usaidizi unaohitajika kutoka kwenye idadi ya watu wa Marekani kuhusu suala hili, vyanzo vya CNN vilisema. Kwa kuongezea, soko la hisa limeingia katika machafuko, bei ya petroli inapanda na idadi ya majeruhi wa kijeshi wa Marekani ina uwezekano wa kuongezeka. Katika suala hili, baadhi ya washauri wa rais na washirika wa karibu wanajaribu kumshawishi akomeshe operesheni ya kijeshi haraka na kutangaza ushindi, CNN ilisema. Ni hatari ya kisiasa? Hapana, na ikiwa ni lazima au la, mmoja wa washauri wa Trump aliiambia CNN, tutegemee tu kwamba kitu hakitaenda vibaya sana, kwa sababu ikiwa hilo litatokea itakuwa tatizo. Kumbuka Marekani na Israeli zilianzisha operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya Iran mnamo Februari 28 iliyopelekea kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambapo aliweza kuuawa pamoja pia na maafisa wengine wa jeshi la Iran waliokuwepo. Hayo yakiendelea, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anatuhumu ikulu ya White House kwa kufanya mazungumzo ya siri na Teheran, Channel ya 12 ya Israeli inaripoti. Kulingana na taarifa zake, ujasusi wa Israeli ulipokea data wiki hii ikionyesha kwamba serikali ya Iran na utawala wa Trump wanaweza kuwa na mawasiliano kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano kati ya Washington na Teheran. Channel ya 12 ilibainisha kuwa Netanyahu ameiomba ikulu ya White House ufafanuzi kuhusu swala hili. Vile vile, chama cha kidemokrasia cha Kurdistan kimekanusha ripoti za shambulio la ardhini nchini Iran. Eneo la Kurdistan halitakuwa mshiriki wa mgogoro katika vita hivi, chama hicho kilisema kwenye taarifa iliyotangazwa na kituo cha Rudaw TV. Rais wa eneo la Kurdistan Nechirvan Barzani alielezea kuunga mkono juhudi za ndani za kupunguza mzozo huo na kupinga ushiriki wake. Baadaye Rudaw TV iliripoti kwamba jumuiya ya wafanyakazi wa mapinduzi ya Kurdistan ya Iran pia ilikanusha habari za shambulio hilo.
Mipango ya Marekani nchini Iran kwa sasa haihusishi matumizi ya vikosi vya ardhini, lakini uwezekano huu hauwezi kuondolewa. Msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anasema sio sehemu ya mpango wa operesheni hii kwa sasa, lakini hakika sitaondoa chaguzi za kijeshi kwa niaba ya rais wa Marekani au kamanda mkuu, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari. Lakini pia zaidi ya watoto na vijana 300 wa Iran wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israeli. Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Iran anasema licha ya kwamba watu hao wameendelea kuathiriwa, lakini pia wako ambao wameendelea kuuawa. Jeshi la Marekani limekiri kwenye mkutano na wabunge katika bunge la Marekani kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani haiwezi kukamata ndege zote zisizo na rubani za Iran, CNN inaripoti. Kulingana na ripoti hiyo, wakati wa mkutano wa faragha katika bunge siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wanajeshi Dan Caine walikiri kwamba ndege zisizo na rubani zinaleta tatizo kubwa zaidi kuliko iliyodhaniwa hapo awali na kwamba mifumo ya ulinzi wa anga haina uwezekano wa kukamata kila ndege zisizo na rubani. Ilibainika kuwa tofauti na makombora ballistic, ndege zisizo na rubani zina uwezo wa kuruka polepole na chini, jambo ambalo linawasaidia kushinda mifumo ya ulinzi wa anga. CNN ilisema jeshi la Marekani lilijaribu kuondoa wasiwasi kuhusu tatizo hili na kueleza kwamba washirika wa Marekani katika Ghuba ya Uajemi wanajenga hazina zao za uwezo wa kukamata. Vilevile Iran iliruhusu meli mbili za nchi rafiki kupita kupitia mlango bahari wa Hormuz. Msemaji wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu anasema tulishambulia meli mbili za mafuta siku ya kwanza ya vita. Siku ya pili meli kadhaa ambazo Marekani ilizishawishi kupitia mlango bahari wa Hormuz na kuziunga mkono. Meli zilizokiuka sheria za Iran wakati wa kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz tulizishambulia. Hakuna trafiki kupitia mlango bahari wa Hormuz inayofanyika kuanzia siku ya nne ya vita. Siku ya tatu ni meli mbili pekee zilizoidhinishwa na Iran kama meli za nchi rafiki zilizopokea kibali cha kupita. Anasema Iran ilishambulia meli 10 ikiwa ni pamoja na meli za mafuta katika mlango bahari wa Hormuz tangu wakati wa Marekani na Israeli iliposhambulia mnamo Februari 28. Msemaji huyo alisema. Na nikwambie pia serikali ya Iran imeunda mpango wa kutawala nchi chini ya hali ya vita hata kabla ya kuanza kwa mashambulizi ya Marekani na Israeli. Vifungu vikuu vya mkakati huu tayari vilianza kutekelezwa, shirika la Fars linaripoti. Hayo yakiendelea kwa upande wa Iraq ni kwamba mamlaka ya Iraq hayataruhusu nchi hiyo kuingizwa vitani. Waziri mkuu na kamanda mkuu Mohamed Al-Sudani anasema wakati wa ziara yake katika makao makuu ya jeshi. Vile vile Iran ilijaribu kuepuka vita na Marekani na Israeli kupitia diplomasia, lakini uchokozi wao wa kijeshi haukuacha chaguo la kujilinda. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian anasema kwenye hotuba yake kwa viongozi wa nchi jirani na rafiki. Nini hasa ambacho kitaendelea kuzungumzwa au kitaendelea kuibuliwa? Basi tutaendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina yale ambayo yanaendelea. Kumbuka mpaka hivi sasa Iran imeahirisha maziko ya Ayatollah Khamenei kwa sababu ya mashambulizi na mengineyo mengi. Nini hasa ambacho kitaendelea? Basi tutaweza kuambizana zaidi. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.